Means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Angalia kitabu kile cha Warumi 16 mstari wa 19 mpaka 20. Warumi 16 19 mpaka 20. Ufahamu katika neno la Mungu tunao shida. Kulitii neno la Mungu ndio njia nyembamba tunayoikweka. Na mtu yeyote ambaye ataikwepa njia nyembamba akakataa kutii neno la Mungu ataangamia. Utii katika neno la Mungu ndio utakaotuinua na tutamshinda shetani tukilitii neno la Mungu. Ni jambo linalokufaa, ni jambo zuri kwako, lakini neno linasema hili ni tatizo. Hiyo ni dunia. Watu wameshikilia dunia, watu wanapenda dunia, watu wamegeukia dunia. Kama Mathayo 7:13 anasema njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, na wale waionayo ni wachache. Maelfu ya watu waliookoka, unaweza ukasema waonao njia ni wachache. Wale wanaotii, tii mpaka kufa. Sio kazi, ni kutii mpaka kufa. Ili mradi unajua na mtii Bwana wangu, ili mradi najua ni Mungu wa kweli, mtii mpaka kufa. Hapo ndipo pana magepu sasa, kwa wanaofanikiwa na wanaofeli. Gepu liko hapo, daraja ni hilo. Kuna wanaotii na wafuata mkumbo, na wafuata mkumbo ni wengi, ni wengi, ni wengi. Ukizubaa wanaweza kukusonga na wewe, wakwambia wewe, mbona wewe unajifanyia una wokovu wa peke yako? Wokovu sio kama huo. Mbona sisi na sisi tumeokoka lakini hatujibanibani kama wewe? Swala moja unapaswa kuwajibu ni kwamba mimi ni bibi harusi wa Yesu, naamuliwa kumtii Bwana wangu kwa kila jambo. Iwe amelisema nalolipenda au nisilolipenda, iwe amesema zuri au amesema baya kwangu, ili mradi nimesemwa na Mungu, napaswa kulitii. Mimi ni bibi harusi wa Yesu, napaswa kutii yote anayosema Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 7 hadi wa 9. Lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Ameahidi kwa mtu yeyote atakayeingia katika mlango mwembamba atapata malisho. Bwana hatakuacha uko ukiwa, hatakuacha upungukiwe, atakupa malisho. Lakini mlango ulio mpana ni unachotaka kufanya, sio Mungu anachotaka ufanye. Mungu anataka wewe uende hivi, wewe unaamua kwenda hivi. Huo ndio mlango mpana kwa wana wa Mungu. Madhara ya kukosa utii. Angalia kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 mpaka 23. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye atakukataa wewe usiwe mfalme. Ukaidi ni kinyume cha utii, ni sawa na dhambi ya uchawi, ni kama kuabudu vinyago. Anazungumza neno ukaidi. Huyu ni mtu mmoja ambaye alikuwa mwenye mheshimiwa, Ni mfalme Sauli. Lakini Mungu alimwelekeza maelekezo, yeye akaachana nayo, akafuata anayoyaona yeye. Hii kwako mwanangu unayenisikia. Siku moja mama yangu mzazi alimwambia kaka yangu, naona unakaribia kustaafu na wewe unakunywa sana pombe, naomba ukitakapostaafu fedha yako ukiitoa benki moja kwa moja mpaka hapa kwangu unikabidhi. Alafu utakuwa ukitaka kujenga nyumba unakuja nakupa, ukitaka kufanya nini, ukitaka kununua shamba unakuja nakupa, ukitaka kununua gari unakuja nakupa, usikae nazo. Mama aliona tabia ya mtoto wake, huyu na pombe hizi, huyu nakupenda wanawake huku, akikaa na pesa nyingi ndani ya wiki moja zitapeperuka. Kweli akafaulu huo mtihani. Kayangu alivyostaafu pesa yote akatoa. Tena zilikuwa zinatoka hizi 500 500 zenye nyoka, mnazikumbuka eh? Zile ndo zilikuwa zinatoka kwa mara ya kwanza, kwamba wanazitoa sasa zile 500 zenye nyoka. Sasa wale wastaafu ndo walipewa. Sasa yeye alipewa pesa zote za kustaafu 500 500 tu, zile za nyoka nyingi sana. Akaleta amebebelea kwenye begi, akampa mama amtunzie. Mama akiwa pale nyumbani, mara gari linakuja leusi. Mama, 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 naomba hela kidogo, kuna shamba nataka kununua. Mama anamwambia kabisa, wewe hununui shamba, hii inapotea na mtu. Anapanda gari anaondoka. Kesho anakuja na leupe hizi taxi. Amelewa. Mama, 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 mama. Yaani kule kuna viwanja. Naenda kule sasa, mwanangu uende kununua viwanja. Anampa. Ana uhakika inaenda kupotea. Zilivyobaki zimepita nusu zile fedha. Akasema, uje ukiwa hujalewa nitakupa hela zote. Ukija umelewa usinisumbue. Sasa anakuja amelewa. Mama, mama, nipe hela kidogo, nipe 500,000 hapo, nipe 500,000 hapo. Akasema sitoi pesa mpaka uje ukiwa hujalewa. Sasa akaanza baki. Ingia ndani, anataka kufungua mlango, nini? Mama anakimbia kujificha. Anaokoa maisha akijua kabisa kwamba huyu mwanangu zitamuishia. Mama anapiga kona hii, anapiga kona hii. Mara anakuja, mama yuko wapi? Mama hayupo. Yeye anacheka sana, ni anafokea nyumba nzima, anafoka, anafoka, anafoka. Piga teke masufuria, anafoka sana. Haya yote matusi mama anayaoga, sisi tunayaoga ili mama asimamie fedha yake. Ikafika siku kweli kule walipokuwa wanamdai, maana amekunywa pombe na makahaba, wanatakiwa watoe hela, hela hana. Anamwambia dereva taxi, nipeleke nyumbani nikachukue hela. Mama hayupo mara tatu. Sijui alinipanaje. Sasa akarudi amekauka, sasa pombe zimeisha, mkavu. Mama akamwambia nilitaka uwe hivi. Tukae sasa. Wakakaa. Akamwambia hela yako utaikuta kwa mke wako. Una nguvu nipige. Hela yako utaikuta kwa panda treni nenda kwako utaikuta kwa mke wako pesa. Hapa siwezi kukupa hela kabisa. Oh mama, mimi ni mtu mwenye akili mamo, usinione hivi, nimeshanunua viwanja. Sema huna kiwanja hata kimoja. Huna nyumba hata moja. Huna shamba hata moja. Zile fedha najua zimepotea na hizi zilizobaki utazikuta kwa mke wako. Baada ya miezi kupita, akalima karanga, akavuna. Akaja moja kwa moja kuziuza, akaja hadi kwa mama. Kumshukuru. Fanya nini? Kumshukuru. Akasema mama, usingekuwa wewe, mimi sijui maisha yangu yangekuwaje. Mama kipindi hicho anamsikiliza tu. Amebeba na makaranga, amebeba na mazawadi. Mama anamwangalia tu. Yaani bila wewe, ile akili uliyoitumia ngoja kwa nikwambie mama, sina kiwanja wala shamba, zote ziliishia huko. Ba, akasema hata mimi nilikuwa najua. Nilikuwa nafahamu kwamba hizo zote zinaisha.
Bwana Yesu asifiwe. Anashukuru pale. Mkavu, hamna hela ya kunywa pombe. Mzima. Mama katika akili yake alikaa akajua huyu mwanangu zinapotea. Ndiyo maana nasema penda maonyo. Akuonyaye anakupenda. Akuzuiaye njia anakupenda. Anayekwambia huku usiende anakupenda. Anayekwambia ili usifanye anakupenda. Usiweke chuki kwa anayekuonya. Anayekuelekeza anajua mbele. Mchungaji anajua hili chenga, hili mbuzi, hili kondoo, hili hamna kitu, na analia wote. Hili hamna kitu kabisa humu. Na huyo mtu anajitahidi kuficha njia zake kwa kila aina. Anaficha njia zake, anaficha. Anajua mchungaji hanioni kwa kuwa ananichekea chekea. Mchungaji anacheka ndani panalia. Mchungaji anacheka ndani panaugua. Anajua huyu ni wa kupotea asipookoka. Wewe unajiona ndio umeokoka wakati njia zako chafu mbaya. Mungu anajua shida ya mwanadamu, anajua. Ndio maana akasema taweka mchungaji wako. Ushaokoka sawa, umejaza Roho Mtakatifu najua, unanena kwa lugha sina shida, ila nitakupa mchungaji. Mchungaji wa nini wakati nina Roho Mtakatifu ndani yangu? Huyu mchungaji atanisaidia nini? Nina Roho Mtakatifu. Mchungaji ni uzio. Yeye ndio atakayeenda mbele za Bwana kwa kibali na kumwambia Bwana, nimemleta hapa Henrik, nimemleta hapa Grace. Na aliyepewa mamlaka ya kuomba toba ni kuhani peke yake kwa ajili ya yeyote. Na ndiyo maana hata Yesu alipokuwa anatuma maonyo kwenye kitabu cha Ufunuo, anamtuma malaika, anamwambia kwa kanisa la Efeso, kwa kanisa, malaika wa kanisa alikuwa anamwandikia. Kwa nini amwandikie mchungaji wakati dhambi ni yako? Nenda kawaone. Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka mtu mmoja anisomee mwenye
Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, Mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa mtu baradhuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya baba yako na juu ya nyumba yake.
23.
23. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake.
Sasa akafa. Kule kuzimu anaungua na moto, anaungua, anaungua, anaungua. Anaangalia kule Lazaro si ndio yule? Bwana baba Ibrahimu wewe, mtume yule Lazaro kule kuna ndugu. Wale ndugu bwana wasije huku. Asema kule wanao Musa. Wale wale ambao unaona hawana cha kuambia ndugu zako, ndo anakurudisha kwao. Haijalishi umewazoea, haijalishi umewatoa kasoro, hao ndio taa ya Mungu duniani. Mwanzo 19:17. 1 2 3 17.
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, iponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame
Mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hili bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Aya 26, nenda kaangalie. 1 2 3.
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma, akawa nguzo ya chumvi.
yake.
Amezoea kupuuza puuza maneno ya Lutu. Mungu anasema Lutu alipona, Mkewe akawa nguzo ya chumvi kwa sababu ya kukosa utii. Usigeuke nyuma. Akafanya nini?
Kageuka.
Si ndivyo ulivyo mwanamke? Si ndivyo ulivyo mwanamke? Si ndivyo ulivyo mwanamume? Ukiziona usi zatoka kwa Mungu, usi ni usi, tutakuwa salama. Wote tutakuwa salama. The holiness is better than money. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi bwana Mungu mbona ananihubiri mambo makubwa siyaoni? Unataka mambo makubwa uyaone? Mambo makubwa yapo katika roho yako. Yapo katika roho yako. Sasa utakapotoka kwenye huo mwili ndio utajua who are you, wewe ni nani, utajua una thamani gani. Wewe si wa kawaida. Sasa ukitoka kwenye mwili, angalia waliokuwa wamekaa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekaa na nani?
Na Yesu.
Angalia, chunguza vifo vyao. Paulo kunyongwa, Petro kusulubiwa kichwa chini miguu juu. Wote walichinjwa chinjwa kama mbuzi. Tuwe na nguvu ya imani na tufuate neno. Utii wetu kwa neno ndio njia nyembamba. Unanielewa?
Amen.
Amen.